Asili nikatua, nina uzima, furaha, njoni eni papo ni haya kwa Bwana kwake nitang'ara. Ni neno imara, asili nikatua mzigo. Karibu sana jioni ya leo. Mungu wetu akubariki. Barikiwe sana jioni ya leo tunapoenda kufanya maombi kwa ajili ya ndoto hii. Unapoota ukifanya mapenzi, wale wanasumbuliwa na jini mahaba, basi karibu sana tunapoenda kufanya maombi siku ya leo. Najua kwamba utabarikiwa. Ombi langu ni kwamba Mungu wetu akufungue, Mungu wetu akufungue kwa jina la Yesu. Glory to Jesus. Kwa hiyo karibu sana wote mnaonitazama hapa kwa YouTube, Mungu awabariki sana. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Unaweza ukatuma link, alika mwingine ili tukaweze kuomba. Kupata muda kama huu ya kuweza kufanya maombi haya inakuwa ni neema tu, sio rahisi. Hivyo alika mwingine. Msalaba ndio asili. Amina, amina. Nasubiri mkaweze kuingia. Nilisema saa 1:30 ndiyo tutaanza. Sasa naona muda ni saa 1:30 kamili. Kwa hiyo karibu sana. Asante kwa kutazama Ndoto TV. Karibu, karibu, karibu. Mungu wetu akubariki. Ni usiku wa ukombozi, ni usiku wa ukombozi. Naamini Baba anaenda kukufungua, utafunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wote ambao mmekuwa mkisumbuliwa na jini mahaba, unaona kwenye ndoto mtu anakuja kulala nawe, ni muda wako, ni nafasi yako nzuri tukaweze kufanya maombi, Mungu akaweze kukufungua. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana, karibu sana. Mungu wetu atakubariki popote unaponitazama, na kualika kwa jina la Yesu, na kualika kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba uishie milele, jina lako libarikiwe na kutukuza. Asante kwa nafasi ambayo Bwana umeweza kutupa jioni ya leo. Ninapoenda kuomba pamoja na wanao, naomba Roho Mtakatifu utachukua usukani, utajitukuza, neema yako itatosha na wanao watafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo nimeomba, amina. Basi Mungu wetu akubariki sana. Mungu wetu akubariki, akuinue na akutendee mema. Nimefunza wiki hii hapo mwanzo, nafikiria ilikuwa siku ya Jumatatu, Jumatatu ama Jumanne, kuhusu kuwa na ndoto unaota ukifanya mapenzi, unakuwa na tendo la ndoa kwenye ndoto, sio nzuri. Muda wote unapoota hii ni hatari. Nafikiri hata ile wiki nyingine niliweza kufunza hatari yake, wale wanaoota ukifanya mapenzi huenda na baba na maybe dada, mama, vitu kama hivyo, ama unaota ukifanya tendo lile na mtu wa jinsia yako, nikakuonesha hatari yake. Sasa leo hii nataka tukaingia sehemu ya pili ambao Nitakusaidia tu katika maombi ya kuweza kujiondoa katika hali hii, na najua kwamba Mungu ataenda kufungua na Mungu atakuweka huru. Kitu cha kwanza nataka nikakueleza kwamba ndoto yoyote inayohusiana na tendo la ndoa, ndoto yoyote unayoota inazungumzia ama inaambatana na tendo la ndoa sio nzuri. Unaota ukilala na mtu sio ndoto nzuri, ni ndoto ambaye ni hatari. Nafikiria hii niliweza kuguzia kwa undani sana. Niliweza kuguzia kwa undani kasema kwamba ni mbinu ambayo adui anaitumia, anataka kunajisi nafsi yako, anataka kunajisi maisha yako. Hii ni hatari. Wewe utaiona tu ni tendo kwenye ndoto. Matokeo yake ni kwamba unapoamka unakuta ni kitu ambacho kimetendeka, ila sasa ina hatari kubwa sana, ina madhara makubwa ambayo usipokuwa mwangalifu maisha yako itapigika pakubwa. Sasa pia nakumbuka nikasema unapokuwa na ndoto hii kunakuwa na kule kubadilishana, ubadilishanaji, yani kule ile exchange. Kuna kitu kinatoka ndani yako kinamwingia yule, na kuna kitu kinamtoka yule kinakuingia. Sasa kuna vitu ambavyo vinaondolewa ndani yako, na sio tu wakati unapoifanya kwenye ndoto, ila hata katika hali ya kihalisia unapokuwa na ndoto hii huwa kuna kitu kinakuondoka kinamwingia yule. Na nikaweza kueleza kwa undani sana ya kwamba katika ulimwengu tunaoishi watu wengi wanatunza mali yao, utajiri wao. Wale ambao wamepata utajiri na mali kwa njia sio nzuri wanatunza kupitia kufanya tendo la zinaa. Na hata kunao wahubiri ambao wamepewa nguvu kutoka kule chini ya bahari, wanaelezwa ili kumaintain ama kuhifadhi, kutunza ile upako, lazima awe anatembea na mabinti kwa kiwango fulani. Sasa anapotembea nawe ni sacrifice anafanya, huwa anaimarisha agano. Sasa kama hauna habari, tendo hilo kwa mfano kwa wanandoa inawaleta pamoja, ni tendo la agano linaloleta hawa watu pamoja na kusimika ama kuimarisha, kutia nguvu upendo wao. Sasa shetani anajua kupitia hili katika ndoto anakuja kuondoa kitu cha dhamana ndani yako. Hivyo hii sio kitu unachopaswa kukipuuza ama kulichukulia hivi hivi, kwa sababu kupitia tendo hili wengi nyota ya biashara, roho ya mafanikio ilikuondoka. Wengine unakuta ya kwamba mambo mengi mazuri yako yaliharibika wakati ulipokuwa na ndoto hii. Sasa hii sio kitu cha kuchukulia na kutupilia hivi hivi ama kulichukulia kwa urahisi, kwa sababu huwa inahusika sana na nafsi yako, soul yako. Maana Biblia inasema wawili wakilala pamoja wanakuja kuwa mwili mmoja, nafsi moja. Sasa wewe na yule mnakuwa kitu kimoja, na ndio maana niliwaeleza hivi, mtu yeyote ambao umetembea naye, huyo mtu huwa haondoki kwa nafsi yako, huwa anakaa kwa nafsi yako, maana mmekuwa mwili mmoja. Sasa atakaa pale, utajikuta vitu ambavyo viko ndani yake vinakuingia, iwe ni nzuri iwe ni kibaya, itakuingia na we kile kiko ndani yako itamuingia. Na ndio maana nikasema wengine utajikuta unapitia maisha magumu, umeanza kupitia hali ambayo hauwezi ukaeleza. Kwa sababu gani? Kuna mtu uliweza kutembea naye, kuna mtu ulilala naye. Sasa kuna kitu cha dhamana kiliondoka ndani yako. Sasa hii sio kitu unachopaswa kuchukulia lightly, ni kitu ambacho unapaswa kulichukulia kwa uzito na kuomba zaidi, na Mungu atakufungua. Na ndio kile tunachotaka kufanya siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikasema pia hii njia ya kuona mtu anakuja kulala nawe ni njia ambayo ndiyo rahisi sana kwa shetani kuingia maishani mwako na kuweza kuondoa hatima yako. Ndio the cheapest way, Ndio njia ambaye kwake ni rahisi. Anajua akipitia njia hiyo ataondoa kitu fulani cha dhamana maishani mwako, atasimamisha kitu fulani maishani mwako na atakuweka kwenye kifungo. Maana maandiko inasema yeye anayelala na kahaba ama anayezini uharibu, anaharibu mwili wake mwenyewe. Maana mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Biblia inasema anayeharibu ataharibiwa na Mungu. Kwa hiyo ni kitu ambacho shetani anajua ili akunase kwa urahisi. Anaweza kosa kuja ukafanya tendo hilo physically, yani kulifanya katika hali ya kihalisia, lakini atakunasa katika ndoto, na anapokunasa basi kuna madhara yanakuja kutokea. Kwa hiyo elewa, ni njia ambayo rahisi sana shetani anatumia kuweza kukunasa. Haleluya. So ni vizuri kuweza kuelewa mambo haya, kwa sababu usipoelewa itakuwa tatizo. Nikasema hivi, hii ni kunazo nguvu ambazo zinaambatana naye shetani anatumia, anakuja na kufanya unakuwa ni umbu, yani tumbo la kizazi, ambaye wakati wote muda wote anataka kuleta uovu ama anataka kufanya maovu. Atakutumia wewe, atapitia wewe kuweza kutekeleza jambo lile. Kuna huyu mama akaniambia siku moja, ni miaka mingi imepita, yeye akienda sokoni ameenda kununua, akiona tu ndizi, hata kama walikuwa na mtu aone ndizi tu, basi zile ashiki zinaamka, zile hisia zinaamka ya kutamani kulala na mtu. Sasa inabidi anunue ndizi. Kama alikuwa anaenda mahali, atarudi nyumbani aende akajitumie na ile ndizi. Angalie mahali shetani amefikisha watu. Mwingine akaa anasema anafika mahali anatumia mwiko. Anatumia mwiko. Mwingine anasema ile mguu wa kitanda, ile mbao ndiye anaenda anaketi pale, anajichua tu pale. Angalia uovu huu wote. Ndio maana leo hii watu wametengenezewa tu machine, wanaita vibrator na nini. Kwa sababu gani? Ni mbinu adui anatumia kuwanasa watu. Wewe unaona ni raha, lakini madhara yake ni makubwa. Hebu muombe Mungu akukomboe kutokana na hilo, uone kama maisha yako haitasonga. Muombe Mungu leo akuweke huru kutokana na hiyo tamaa uko nayo, uone kama hautasonga. Uone kama mambo yako hayataamka. Haleluya. Jaribu tu uone. Mwamini Mungu leo akuweke huru. Usidhani hizi vitu ziko pale sokoni bure. Na nia yao tu sio kwamba wewe uridhike umenunua hivyo vitu, hizo toys. Kuna mission, kuna sababu ya hivyo vitu kuwepo. Kuna kitu ufalme wa giza unaondoa kwako. Na ndio maana nataka kusema hivi, kuna watu leo hii utakuta kabisa ndio hautaki kwenda kuzini nje, lakini hii tamaa imekufunga. Kuna hii lust iko nawe, unasumbuliwa kwenye ndoto ama unaishi maisha ya kujichua mwenyewe, masturbation. Sijui kama mnanielewa. Haleluya. So hii ni hatari. Kwa hiyo shetani ataleta hivi vitu vyote, maana nia yake na malengo yake ni kukunasa. Na mimi naomba Mungu leo akuweke huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yeyote anayelala nawe kwenye ndoto, kuna kitu anakiachilia ndani yako. Kuna kitu anakiachilia ndani yako. Atakuja shetani kwa nafsi ya mtu unayemfahamu. Wakati mwingine ni mtu kabisa unamfahamu, mchumba wako, mume wako, maybe alikuwa rafiki, mliwahi soma kitambo miaka ile ya utotoni. Sasa hizi vitu na mliwahi, sio kwamba haikuwa ifanyika, mliwahi kuwa na hilo tendo. Sasa inakuja kuinuka, maana wakati ninapoinuka, shetani kuna kitu anachokipiga, kuna kitu ambacho anapinga, kuna kitu ambacho anakiachilia ndani yako. Na ndio wengine utakubaliana nami, muda wowote kuna kitu unachokitegemea ama unakitarajia kizuri, utakuta asubuhi ile Umeamka umekuta lile tendo limefanyika. Maana shetani anajua kwamba kwa sababu limefanyika amesha kunajisi, basi itakuwa vigumu kwako samahani, kupata ushindi. Haleluya. Kwa mfano kama unaota na watu waliokufa, nilisema hii, unaota unalala na mtu aliyekufa, kuna roho inaachiliwa ndani yako ya kuua mafanikio yako. Utakuta chochote unachokifanya hakifaulu, kinakufa. So hizi vitu ni ya maana sana kuangalia. Sasa wacha niweze kwenda alafu niweze kuchukua nafasi nzuri tukaweze kuomba siku ya leo, maana nina maombi aina saba, seven prophetic prayers. Naomba mkaweze kulike kama uko hapa, anza kulike kwa jina la Yesu Kristo. Namba yako ya sadaka iko hapo. Kama una sadaka yako unasema mimi nimeteseka, naomba kufunguliwa, naomba leo madhabahu inizungumzie, madhabahu initetee, niondoke hii soul tie, hii kifungo kwenye nafsi yangu ikavunjike. Anza kutuma sadaka yako sasa, alafu ninapoingia kuomba tutaomba pamoja. Alafu tu kunipa kidole akita kugharimu, like tu ili tukawafikia wengi na Mungu atakubariki. Sasa jambo lingine nataka ukaelewe ni kwamba unapokuwa na tendo hili, iwe kwenye ndoto ama katika hali ya kiuhalisia, ni sawa na kudeposit na kuwithdraw. Unaona, ukienda kwenye benki unaenda kuweka pesa, una deposit, alafu kuna kule wakati unapotaka kutoa una withdraw. Sasa kinachofanyika kwenye ulimwengu wa kiroho, kuna kitu wewe yule anayelala nawe anaweka ndani yako, ana deposit. Then kuna kitu anachokiondoa ndani yako, anaondoa kitu cha dhamana kwa maisha yako. Kwa hiyo hii sio kitu cha kuchezea, sio kitu ambacho unapaswa kulichukulia hivi hivi. Sasa hizo ndoto huwa zinaondoa kitu ambacho ni cha dhamana kwa maisha yako, kinaondoa kitu ambacho ni kizuri maishani mwako na kinakuachia kile ambacho ni kibaya. So Mungu akuweke huru siku zote. Kwa hiyo muda wote unapolala na mtu kwenye ndoto, basi mambo haya ndiyo yanayofanyika. Shetani anakuja, nia yake anataka kuchafua nafsi yako, anataka kuchafua nafsi yako. Na sasa hatari yake ndio hii. Ikiwa wewe ni mtu ambaye muda wote unaona hii ndoto imekuwa zaidi, kila wakati unaota, kila wakati unaota unalala na mtu kwa ndoto, unalala na mtu kwa ndoto, kila wakati imekuwa ni ndoto ya kila mara. Hii ni hatari na kuonesha umempa shetani nafasi kubwa maishani mwako. Na hiyo ndio sababu ikiendelea hivyo itakupeleka mahali ambapo utakuta unaweza ukaanza kulala na wanyama, ukajikuta unalala na mbwa. Sasa angalia mbwa anapokuja kulala nawe. Mbwa ametajwa kwa Biblia. Hii ni roho mbaya, ni roho ya usherati. Utajikuta kwa maisha yako unaishi maisha ya uzinifu. Na ndio maana wengine kuna tabia haukuwa nazo, lakini wakati ndoto ilipoanza ulianza kujikuta unakuwa na hiyo tabia. Una tabia ya usherati, una uzinifu, umekuwa mtu ambaye tamaa ni mbaya. Kwa hiyo shetani anakufanya uwe kama mbwa, unakuwa kama mbwa. Yaani anakubadilisha. Nakumbuka kuna mwingine alikuwa anasema analala na paka. Huyu alikuwa ni kijana fulani, analala na paka. Angalia sasa amekupeleka kiwango cha kulala na paka. Mwingine ni nyoka. Unaona nyoka anakuja kulala nawe, unazini na nyoka. Hii ni kiwango cha juu, maana tayari ulishampa nafasi. Sasa uovu anaufanya ni wa hali ya juu. Na ukifika mahali hapo pa kuona unaanza pia kulala na wanyama, maisha yako inakuwa hatarini. Kwa hiyo omba Mungu siku ya leo akufungue kwa jina la Yesu Kristo. Nataka uelewe hivi, chochote unachokipea ruhusa na maishani mwako, chochote unachokiruhusu kiinuke maishani mwako kinaongezeka. Chochote unachokipa nafasi maishani mwako kutawala ama kukuongoza, basi huwa kinaongezeka. Sasa kama utaruhusu kila wakati unakuwa na hii ndoto, basi elewa hivi, shetani umempea ruhusa ya kuongezeka na kupanuka.
Kwa hiyo utajikuta hii kitu inakuangaisha kiasi kwamba itakuletea madhara makubwa maishani. Bwana Yesu atukuzwe. Sijui kama upo tayari ili tukaweze kuomba. Nataka tukaweze kuomba sasa. Sina muda, nataka tukaweze kuomba Mungu. Baba, ninaomba siku ya leo kwa yeyote yule ambao leo hii umekusudia kumbadilisha, umekusudia kumfungua, ninaomba utampa upenyo. Ninaomba ukanipe hao watu ambao unataka kujitwalia utukufu kwa maisha yao. Asante Roho Mtakatifu, tusaidie tunapoomba. Amen. Are you ready? Uko tayari tuweze kuomba? Uko tayari tukaweze kuomba? Basi kama uko tayari, naomba urudie ombi hili, na pia unaweza kuliandika chini. Unaweza andika chini ili kama umekuwa na shida hii, unaweza ukawa unaomba sana muda wote, na kama uko na nafasi wewe unasumbuliwa na ile tatizo la jini mahaba, unaweza ukapiga magoti hapo ulipo ukarudia ombi hili. Usione tu ni jambo la kawaida. Wewe fanya kile ambacho nachokwambia, mwisho wa siku utarudi hapa na ushuhuda. Okay. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Sema, Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ondoa ndani yangu, ondoa ndani yangu kila uovu iliyopandwa na shetani kupitia ndoto za usherati. Sema, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ondoa ndani yangu kila uovu uliopandwa ndani yangu kupitia ndoto hii ya usherati. Anza kuomba, anza kuomba. Baba, katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba leo hii ukaondoe ndani yetu, ukaondoe ndani yetu kila uovu uliopandwa na adui, kila uovu uliopandwa na shetani ndani yetu kupitia tendo hili, kupitia ndoto hii ya kuota mtu anafanya mapenzi ya ndoto ya kuzini. Naomba leo kwa jina la Yesu wakomboe wanao, wakomboe wanao, waondolee katika jina la Yesu, waondolee kwa jina la Yesu, waondolee kwa jina la Yesu. Naomba leo utamfungua yeyote yule ambaye anasikia sauti. Baba, utawafungua. Baba, utawakomboa leo hii. Naomba kila uovu uliopandwa ndani yao kupitia ndoto hii, ninaikataa kwa jina la Yesu, ninaing'oa kwa jina la Yesu, ninang'oa kwa jina la Yesu, ninang'oa kwa jina la Somebody pray. Wewe omba, wacha kuandika, wewe omba, wewe omba, fanya maombi naye kuambia katika jina la Yesu Kristo. Ambia Mungu akang'oe. Biblia inasema pando ambalo Baba hakulipanda hataling'oa. Leo kwa jina la Yesu, Baba, wakomboe wanao, wakomboe wanao, wakomboe wanao, wafungue wanao, wafungue wanao. Ninaomba kila pando lililopandwa ndani yao, pando la spiritual husband, pando la spiritual wife, ninaomba likang'oke leo hii. Pando la jini mahaba likang'oke leo hii. Wakomboe kwa jina la Yesu. Ondoa kila uovu, ondoa kila uovu ndani yao, ondoa kila uovu ndani yao, ondoa kila uovu ndani yao, ondoa kila uovu ndani yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaombea mpendwa naye nitazama siku ya leo unamkomboa, siku ya leo unamweka huru, siku ya leo unamfungua, siku ya leo unatakasa nafsi yake, unatakasa maisha yake, in the name of Jesus, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sema, Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, takasa nafsi yangu kutokana na ndoto hizi za uzinifu. Takasa nafsi yangu kutokana na ndoto hizi za uzinifu. Niweke huru, niweke huru kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, Baba, naomba utakaso, Takasa nafsi zetu, takasa nafsi zetu kutokana na madhara ya ndoto hizi, kutokana na madhara ya jini mahaba. Baba, takasa nafsi zetu, takasa nafsi za wanao, takasa Bwana, takasa Bwana. Leo fungua mili yao, fungua nafsi zao, komboa nafsi zao, komboa nafsi zao, komboa nafsi zao, komboa maisha yao. Somebody pray, mwambie Bwana akutakase. Baba, takasa, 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 takasa kwa jina la Yesu, takasa kwa jina la Yesu. Watakase leo, watakase leo, watakase leo. Ninaomba ya kwamba Baba, nafsi zao zinatakasika, kila uovu kwenye nafsi zao, kila maagano inavunjika kwa jina la Yesu Kristo. Maagano ya jini mahaba inavunjika kwa jina la Yesu Kristo. Madhara ya mateso ambao Bwana wanapitia kutokana na tendo hili linavunjika leo, linafutika kwenye nafsi zao kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, nitakase. Baba, takasa nafsi yangu, takasa nafsi yangu kutokana na kila uovu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Takasa Bwana, takasa Bwana, takasa leo hii, takasa Bwana, takasa Bwana, takasa Bwana. Watakase wanao, watakase wanao, takasa maisha yetu, kila uovu kaondoke katika nafsi yetu. Tunakataa Baba kuunganishwa na mashetani kupitia tendo hili. Tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu. Somebody pray, somebody pray. Mwambie Bwana atakase nafsi yako na kuweke huru. In the name of Jesus. Baba, natangaza uhuru, natangaza uhuru. Maana maandiko yanasema yule mwana mweka huru anakuwa huru kweli kweli. Naomba uhuru wa wanao kutokana na mateso haya, wakafunguliwe, wakafunguliwe, wakafunguliwe in the name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba moto wa Roho Mtakatifu, naomba moto wa Roho Mtakatifu ukawateketeze kila mapepo yanayonitesa kingono kwenye ndoto. Baba, kwa jina la Yesu, naomba moto wa Roho Mtakatifu ukawateketeze kila mapepo wanaonitesa kingono kwenye ndoto kwa jina la Yesu. Pray, omba, omba moto Baba, achilia moto. Naomba moto wa Roho Mtakatifu ukawateketeze, wawe ni malkia, wawe ni hao wanajiita wafalme wa kipepo, wawe ni maseleba ambao wanakuja katika ndoto kuwatesa wanao, wawe ni majini. Baba, naomba moto kuwateketeza, naomba moto kuwateketeza, naomba moto wa Roho Mtakatifu ukawateketeze leo hii, ukawateketeze leo hii wanaowatesa wanao kupitia tendo hili kwenye ndoto. Baba, naomba wakateketee. Ninyi mapepo mnayewatesa wana wa Mungu, mnakuja kwa njia ya ngono, ninawaamuru leo kwa moto wa Roho Mtakatifu mkateketee, mkachomeke, mkateketee, mkachomeke, mkateketee na kuchomeka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu ukateketeze, ukateketeze kila mapepo, kila uchawi, kila wachawi ambao wanakunajisi katika ndoto. Ninaomba moto, ninaomba moto wa Roho Mtakatifu ukawateketeze kwa jina la Yesu. Hawatakuangaisha tena katika ndoto. Sema nakataa kuangaishwa katika ndoto kwa jina la Yesu Kristo na mapepo wa ngono. Ninakataa kuangaishwa katika ndoto na mapepo wa ngono kwa jina la Yesu Kristo. Nimekataa, kataa, kataa, kataa. Baba, nakataa leo ya kwamba wanao hawataangaishwa tena na haya mapepo ambao wanakuja kujamiana nao kwenye ndoto. Nimekataa, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Moto hiyo, kuna moto, kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anatakaswa kwa moto. Funguliwa sasa, hizo ndoto zikakome maishani mwako in the name of Jesus. Natangaza uhuru wako, natangaza ukombozi wako, natangaza kufunguliwa kwako. Moto wa Roho Mtakatifu ukaharibu nguvu za mashetani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba kuanzia leo mwili wangu ukawe ni hekalu yako.
Mwili wangu ukawe hekalu ya Roho Mtakatifu. Hey, mwili wangu ukabebe utukufu wako, wala sio hekalu la mapepo wa usherati, wala sio mapepo, wala sio hekalu ya mapepo ya usherati. Rudia: Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwili wangu ukawe hekalu ya Roho Mtakatifu, mwili wangu ukabebe utukufu wako, wala usiwe hekalu ya mapepo wa usherati na uzinifu katika ndoto, kwa jina la Yesu. Omba. Baba, ninaomba leo katika jina la Yesu, mili yetu ikawe ni sanctuary ya Roho Mtakatifu, ikawe maskani ya Roho Mtakatifu, ikawe maskani yako, wala siwe hekalu ya mapepo, wala siwe hekalu ya mapepo ya kubeba roho za uzinifu, ya kubeba tamaa za mwili, ya kubeba roho za usherati. Tumekataa kwa jina la Yesu. Mili yetu haitakuwa hekalu ya mapepo ya usherati, ya mapepo ya uzinifu, kutumiwa vibaya kwenye ndoto. Tumekataa. Mili yetu kutoka leo ikawe ni maskani, ikawe ni maskani ya Mungu, ikawe ni maskani yako Mungu, ikawe ni maskani yako Mungu. Mili yetu ikawe maskani yako, ikabebe utukufu wako, ikabebe baraka zako, ikabebe uwepo wako, wala sio kubeba mashetani, wala sio kubeba mapepo wa uzinifu. Mwambie Bwana, mwili wako ukawe maskani yake. Baba, mili yetu ikawe maskani yako, wala sio hekalu ya mapepo ya kubeba uzinifu na maroho za zinaa, maroho za usherati. Tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa kwa jina la Yesu, tunakataa in Jesus mighty name, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba nguvu kutoka leo dhidi ya kila mapepo yanaonipeleleza na kunichunguza katika ulimwengu wao ili kuzini nami. Rudia tena: Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba ukanitie nguvu dhidi ya haya mapepo wa usherati wanaonichunguza kwenye ndoto ili kuja kuzini nami. Nipe nguvu. Mwambie Bwana kwa empower leo. Baba, ni ombi letu ya kwamba kwa jina la Yesu unatupea nguvu, unatutia nguvu, unatupa uwezo, una empower maisha yetu dhidi ya roho hizi za usherati kwenye ndoto katika jina la Yesu. Ninyi mapepo mnayechunguza maisha ya watu wa Mungu, mnachunguza maisha yao ili kwenda kuwanajisi, leo kwa jina la Yesu hamna nguvu tena, hamna uweza tena katika jina la Yesu Kristo. Nawakemea, ninawaharibu kwa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Hamuna nguvu, hamtawanajisi wana wa Mungu, hamtanajisi maisha yao, hamtawanajisi tena, hamtawanajisi tena, hamtawachunguza katika ndoto kwa jina la Yesu. Hata kama ni mganga wa kienyeji ambaye anajibadilisha na kuja kukunajisi, leo ninatangaza moto juu yake, natangaza moto juu yake, natangaza moto juu yake kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote anayekunajisi, yeyote ambaye anakuja kulala nawe kwenye ndoto, leo naomba Mungu akakutie nguvu dhidi yao, Mungu akakutie nguvu juu yao, hawatakutembelea tena. Wanaokupeleleza, wanaokuchunguza kwenye vioo vya kichawi ili kuja kukunajisi, ninaomba leo wakapigwe mahali walipo, wakapigwe na moto, wakapigwe na radi, wakapigwe kwa upanga, wakapigwe kwa ngurumo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninamwombea naye nitazama Baba, yeyote ambaye anapitia hali hii, yeyote ambaye Bwana ameteseka kwa hali hii, leo natangaza uhuru wake, natangaza uhuru wake. Ninyi mashetani na mapepo, naamuru mkamwachie huru, mkamwachie huru, toka ndani yake. Naamuru mkatoke.
Kwa jina la Yesu. Hamtamkalia, hamtakalia huyu mama, hamtakalia huyu kijana, hamtamkalia huyu mtoto. Nimekataa kama kuhani kwa jina la Yesu. Toka, waache huru, waache huru sasa, waache huru sasa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Naachilia uwezo wa Bwana juu yako, natangaza uhuru wako. Hakuna kuonewa tena, hakuna kunyanyaswa kwenye ndoto. Kutoka leo hii ukawe strong kwenye ulimwengu wa kiroho, ukawe imara, ukawe wima katika ulimwengu wa kiroho. Unapolala uwe wima katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nasema asante, nasema asante, nasema asante. Asante, nasema asante. Maombi ya sita, sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakomesha kila nguvu za giza na mapepo wanayenitesa kwa usingizi, na mapepo wanaonitesa usingizini. Baba, kwa jina la Yesu, ninakomesha kila nguvu za giza na mapepo wanaonitesa usingizini wanapokuja kulala nami. Nakomesha, naamuru leo wakatoweke, wakapotee kwa jina la Yesu. Komesha, wakomeshe leo katika jina la Yesu. Baba, tunawakomesha hawa waovu, haya mapepo ambao yanakuja kuwaharasu watu wako sexually, wanapokuja kuwatesa, wanapolala. Ndoto zote za mateso ninaamuru kwa jina la Yesu ikakome, zikakome. Ninyi mapepo mnaowaharasu sexually, ninaamuru kwa jina la Yesu mkawaache watu wa Mungu. Achana na watu wa Mungu leo, mkapotee, mkatoke kwenye anga zao, mkatoke kwenye ulimwengu wao wa kiroho kwa jina la Yesu Kristo. Muda wote wanapolala, natangaza ushwari, natangaza ulinzi, na nena ulinzi, na watamkia ulinzi kwa jina la Yesu. Na nyinyi mapepo mkatoweke kuanzia leo. Waamuru watoweke, watoke kwenye usingizi wako, watoke kwenye usingizi wako. Muda wa kulala ni wa kulala, sio wa kutumiwa na mapepo. Leo ninakomesha hayo mateso, nakomesha hayo mateso, nakomesha hayo mateso kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza kutoka leo, muda wako wa kuingia kulala ni muda wa amani, ni muda wa utulivu. Biblia inasema Baba, unawapa wacha Mungu wako usingizi kama ya watoto wachanga. Wanao kutoka leo wanapoingia kulala watalala kama watoto, watalala kama watoto, hakuna kunajisiwa. Ninyi mapepo mkatoweke kutoka leo na mwende mbali na wao kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa damu yako Bwana Yesu. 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 Sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kutoka leo hii nakataa ndoto ya watu kuja kulala nami. Nakataa ndoto za mapepo kulala nami kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kuanzia leo nakataa hizi ndoto za mapepo kuja kulala nami. Nimekataa. Hebu omba, kataa kwa jina la Yesu. Chochote unachokikataa kinakukataa. Baba, tunakataa ndoto hizi, tunakataa hizi ndoto kwa jina la Yesu Kristo. Na waombea wanao kutoka leo hii haitafanyika. Mapepo yatakuja kulala na wao, mapepo yatakuja kuwanajisi kwenye ndoto kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Natangaza leo ikafike mwisho, ikafike mwisho. Kataa mwana wa Mungu, kataa mwana wa Mungu kwa jina la Yesu. Maisha yako hautasumbuliwa na mapepo tena. Maisha yako hautasumbuliwa na haya majini tena. Reject, zikatae, wakatae, wakatae kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tangaza uko huru, tangaza uko huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa Aida, kwa sadaka yake.
Baba, ninakushukuru kwa sababu ya ufunuo ameupata. Ninaomba ya kwamba leo hii chini ya mbingu iliyofunguka, kampe ushindi, kampe ushindi, kampe Aida ushindi kwa sadaka hii, kampe ushindi Baba, kampe ushindi, kampe ushindi, kampe ushindi. Na chochote kilichokwamishwa katika ulimwengu wa kiroho ninakifungua, ninakifungua, ninafungua kwa jina la Yesu. Nafungua kibali chako Aida, nafungua milango yako ya kifedha, nafungua milango yako, nafungua mafanikio yako. Chochote shetani alikifunga leo chini ya mbingu hii iliyo wazi, ninatangaza Aida, maisha yako ikafunguke. Pokea ushindi na neema ya Mungu. Pokea kibali kutoka leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Barikiwe sana Aida, barikiwe sana kwa sadaka yako, barikiwe sana kwa sadaka yako. Maombi ya mwisho, tumemaliza zile saba, hii ni ya mwisho. Kama uliandika, weka karatasi yako hapo, majina yale nilikueleza ya wale watu. Basi nikuongoze kwa haya maombi, alafu niweze kutamatisha. Fanya hivyo kwa haraka, fanya hivyo haraka, kuwa na ile karatasi, majina ambayo ulikuwa umeandika, na Mungu atakusaidia tunapofanya maombi ya mwisho. Thank you Lord Jesus. Asante Yesu. Lasito, ninakutamkia asante kwa sadaka yako. Baba ameweka sadaka hii. Naomba ya kwamba Jehova, maombi haya tumeomba leo inaenda kukomesha mateso yote na madhara maishani mwake kwa jina la Yesu Kristo. Na kutangazia hii ndoto haitawahi kuja kwako tena. Aishivyo Mungu, haitarudi kwako tena. Na kutoka leo ninakutangazia ukapate ushindi, ukapate ushindi, ukafunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninamwombea Irene, ninatangaza kwa sadaka hii ambayo ametuma. Jehova, neema yako ikawe juu yake, neema yako ikawe juu yake, na ninatangaza anga yake kuwa shwari, natangaza anga yake kuwa shwari, natangaza kufunguliwa kwa anga yake kwa jina la Yesu Kristo. Na ninaomba mateso na mashambulizi katika ulimwengu wa kiroho ukakome kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Faith Kiemi, na kutangazia hizi ndoto hazitakuja tena kinyume nawe, ninaamuru zikakome katika jina la Yesu. Nabadilisha ulimwengu wako wa ndoto ukawe ni ndoto ya mafanikio na yakatimie kwa haraka kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa Angela kwa sadaka yake. Angela, natangaza ndoto hii haitawahi fanyika kwako tena, ninaikomesha katika jina la Yesu. Natangaza ukawe huru, natangaza ukawe huru na ukaone ukuu wa Mungu maishani mwako. Irene Milao, ninakuombea kwa jina la Yesu, mateso na kunyanyaswa kwenye ulimwengu wa ndoto ukakome kuanzia leo. Ninatangaza uhuru wako kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Baba kwa Mama Urasa, natangaza ya kwamba Yesu unaenda kujitukuza kwa maisha yake. Mateso katika ndoto, mapepo anayekuja kumwarasi kwenye ulimwengu wa ndoto, kutoka leo natangaza ikafike mwisho, ikafike mwisho, ikafike mwisho kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Natumai uko na ile karatasi majina uliyoandika. Kama uko tayari nayo, watu wote ambao umekumbuka, umewahi tembea kutoka siku ulipojielewa, kutoka muda ulipojielewa, sasa umekuja kuwa mtu mzima, umeelewa, unakumbuka fulani, binti fulani ulitembea naye, kijana huyu, mpaka wakati umekuja kuwa kwa ndoa. Na hata wengine wakuta hata baada ya kuwa kwa ndoa bado umekuwa sio mwaminifu. Una imagine watu Watu hao wote wako ndani yako na maroho zao, laana za kwao ziko, wote wako ndani yako na hivyo vitu, vituko vyote, tabia zote. Ndio maana maisha yako haina ladha. Sasa leo tunataka tuwaondoe. Unakuta binti huyu unatamani ndio kuoleka, lakini sasa umempenda ndio, unakuja unasikia anasema mimi hata nasikia siko tayari kuolewa, nasikia tu sijampenda. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna wale wanaishi, hamna nafasi yake, hamna nafasi yake. Usicheze na tendo ile la ngono, ni hatari, ni hatari. Naamini umeandika. Wekelea mkono wako juu ya hayo majina. Wekelea mkono wako juu ya hayo majina. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, na kushukuru siku ya leo. Asante maana umekuwa ni mwema. Naomba unisamehe kwa dhambi hii niliyofanya, nikijua na pasipo kujua. Mabinti hawa wote, wanaume hawa wote, nilijipea nafsi yangu kwao, na shetani akatumia kunitesa. Usiku wa leo naomba unifungue, naomba unifungue. Ninaamuru kila mmoja ndani ya nafsi yangu aondoke, isipokuwa mume wangu ama mke wangu. Wengine nawafukuza muondoke. Muondoke na laana zenu, muondoke na magonjwa yenu, muondoke ndani yangu na tabia zenu na mikosi yenu, na chochote changu mlichokichukua naamuru mukiache. Achilieni vitu vyangu, hamtaenda navyo. Kutoka usiku wa leo, siku hii ya leo, hamna nafasi ndani yangu kwa jina la Yesu. Hamna nafasi ndani yangu kwa jina la Yesu. Sema, kutoka siku ya leo, mapepo wa usherati nainuka kinyume nanyi, ninyi maroho mlioishi ndani ya nafsi yangu, ninainuka dhidi yenu na ninavunja kila agano. Jesus, navunja kila agano iliyofanyika kati yangu nanyi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninavunja kila agano iliyoimarika kati yangu nanyi kupitia kulala nanyi. Leo ikavunjike, leo ikavunjike kwa jina la Yesu. Napokea ukombozi wangu, napokea ukombozi wangu leo kwa jina la Yesu Kristo. Agano hilo ninalivunja nafsini mwangu, lisiwepo tena katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neno lako likajae ndani yangu, naomba uwepo wako ukajae ndani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Anza kumwambia Bwana asante kwa ukombozi wako. Baba, asante kwa ukombozi, asante kwa ukombozi, asante kwa kuwaweka wanao huru, asante kwa kuwafungua wanao. Ninakushukuru usiku wa leo ya kwamba hii soul tie imevunjika, hawa watu wako wamefunguliwa. Natangaza wakawe huru, natangaza wakawe huru, natangaza wakawe huru, natangaza wakawe huru, natangaza ukombozi wao kutoka sasa hivi. Baba, wakawe huru, wakawe huru. Asante kwa ukombozi, asante kwa uhuru, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Uko huru. Wengine sasa hivi unajihisi umekuwa mwepesi. Naomba niandikie kwenye comment kinachofanyika upande huo Kwako nini kinaendelea kwa haraka sana? Naomba uniandikie, naomba uniandikie kinachofanyika, nini kinaendelea, unajihisi aje? Naomba uniandikie tu, niandikie tu, niandikie. Amen. Nio nasema asante Yesu kwa ukombozi. Naomba uniambie nini kinafanyika upande wako, nini kinafanyika upande wako, unajihisi aje? Ni nini hicho, experience gani unahisi sasa hivi? Kwa jina la Yesu Kristo, kuna kitu kinafanyika, kuna jambo linafanyika, kuna nguvu za ukombozi inatembea kwa kiwango kingine. Andika, andika, niandikie, nieleze, nieleze, nataka nisikie. Amina, amina, amina. Hallelujah. Thank you Jesus. Asante Yesu. Naomba uniambie unajihisi aje. Salome Kate anasema asifiwe Yesu, I just felt relieved. Thanks be to God. Yani anasikia ameachiliwa, kuna kitu kimemuondoka. Mungu akulinde, akutunze, ukombozi wako ni permanent. Aha, mama anasema anasikia kulia tu. Huo ni uwepo wa Mungu mama maishani mwako. Amen. Wacha uwepo wa Mungu kaendelee kufanya kazi ndani yako. Veronica anasema dadi, ukiwa unaomba nilikuwa nasikia tumbo ikiniuma. Ni nguvu za giza, that bond, that connection ilikuwa inakatika. Mungu amekuweka, kuna kitu kilikuwa kinang'olewa ndani yako. Praise Jesus. Hallelujah. Umefunguliwa. Umefunguliwa. Mimi ninalia nikikumbuka Mungu. In fact, hiyo ni ishara ya toba, ni ishara ya repentance, ishara ya toba ya Roho Mungu anafanya kazi ndani yako. Hongera sana, jiachilie tu mbele za Bwana, wacha Mungu aendelee kufanya kile ambacho anafanya ndani yako. Haleluya. Kunaye mwingine? Thank you Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Wale unaweza kulike, unaweza ukalike tu, utabarikiwa. Kunaye mwingine? Asante Yesu. Veronica, Mungu ametenda. Mungu ametenda. Wacha nipate ushuhuda kutoka upande wenu, upande mwingine. Amen. Mary anasema nahisi kupumua vizuri Baba. Asante Yesu. Huo ni ukombozi, maana unajua wamekaa ndani ya nafsi yako, unafinyiliwa. Sasa vile unavyohisi kupumua vizuri, kutoka leo utaanza kuona mambo yako yanaenda vizuri. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Irene Milao anasema asante kwa kunikomboa Yesu. Amen. Umekombolewa. We thank God. Tunashukuru Mungu. Nahisi amani moyoni mwangu. Asante. Hiyo amani, Biblia inasema amani ya Kristo ipitayo fahamu zote itawalinda. Nashukuru Mungu maana ni ishara Yesu ame take over. Hakuna mashetani ndani yako. Simon Osere. Amina. Wakati ulikuwa unaomba nilisikia damu ikivibrate. Unajua pale kunakuwa na exchange ni damu. So kule kusikia ina vibrate, damu yoyote ambayo ilikuwa ni ya haya maroho na mapepo yameondolewa. Damu ya Yesu imekutakasa, imekutakasa. Irene Milao, barikiwe sana kwa sadaka yako na kutamkia ukombozi wako utakuwa permanent, permanent, permanent. Amen. Imani ya Kristo sema mimi nimesikia mwili ganzi na ghafla nasikia niko huru. Amen. Umefunguliwa, umefunguliwa. Chochote waligandisha maishani mwako Yesu amesha kiondoa. Pokea uhuru, pokea uhuru wako, imani ya Kristo. Ngoja uone mambo yakisonga, utashuhudia ukuu wa Mungu maishani mwako kwa njia ya kipekee, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, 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 haleluya. Nampa Yesu utukufu, nampa Yesu utukufu, nampa Yesu utukufu. Kunaye mwingine una testimony, una ushuhuda kile Baba amefanya, unao ushuhuda, unao ushuhuda, unao ushuhuda. Amina, amina, amina. Asante, barikiwe sana pia. Imani ya Kristo, Mungu akubariki zaidi, nao ubarikiwe zaidi. Moyo wangu nafurahia ninapoona watu wa Mungu wamekuwa huru, wanahisi uwepo wa Mungu, ni raha kwangu.
Ni raha kwangu, nafurahia anachokifanya Baba, anachokifanya, maana furaha yangu ni kuona watu wa Mungu wako huru. Kwa hiyo kunaye mwingine una ushuhuda, kunaye mwingine una ushuhuda, kuna kitu kinachofanyika upande wako, naomba unieleze, naomba unieleze, na Mungu atakubariki, utabarikiwa sana. Kunaye mwingine, kunalo jambo linalofanyika upande wako, kunalo jambo linalofanyika, unataka kushuhudia, basi muda ndio huu, unaweza kunieleza, unaweza kuniambia nini kinachoendelea upande wako, unaweza ukaniambia ni nini kinachoendelea upande huo, na Mungu atakubariki, utabarikiwa. Glory be to Jesus. Amen, amen. Bwana ni mwema, ametenda. Bwana ametenda. Sasa mimi nasubiria muda sio mrefu, sio siku nyingi, mtakuja na shuhuda, mtakuja na shuhuda, mtaeleza, mtatestify wema wa Mungu, mtashuhudia uzuri na ukuu wake Mungu kwa kile ambacho amekitenda siku ya leo. Maana kuna mambo mengi mtaanza kuona yakifanyika mazuri. Amina. Kuna mwingine maybe una jambo limefanyika unahisi maybe tulipokuwa tunaomba umejikuta hauelewi vile umedondoka, umetapika, vitu kama hizo. Aha. Salome Keta anasema nipate ndoa takatifu. Salome, ndoa nayo unapata, ndoa unapata kutoka leo, ushafunguliwa, tarajia ndoa, ndoa nao unapata. Veronica anasema asante sana dadi, Mungu akubariki sana na kuongezee neema na nguvu, unafanya kazi nzuri sana, jina la Yesu liinuliwe. Amen. Nashukuru, Mungu akubariki. Baba, pokea utukufu wote na sifa hizi ni za kwako Yesu. Amen, amen. Amen, amen. Alafu please, wale ambao umekuwa ukipitia jambo hili, tumia hayo maombi. Unaweza kuwa unafuatilia, unaweza ukadownload hiyo sehemu, ukakata sehemu hiyo ya maombi kama unaweza, ama unaweza ukaandika ukawa unafuatilia, itakusaidia. Ni vizuri kwanza kama unaweza ukadownload, alafu maybe ukaedit hiyo part ya maombi tunaomba pamoja na waelekeza, inaweza ikawa nzuri, ama ukaimaster kila wakati unarudia hiyo part ya maombi, itakuwa mzuri. Hata unapoenda kulala unaweka ikiplay tu, inaweza kujirudia, itakuwa nzuri sana kwako na utakuwa na ushuhuda. Ninaamini Mungu nitatolesha ama nitakuwa na record vipindi vya maombi peke yake, maombi prayer point. Sasa ukiwa popote uko kazini, unaweza ukaplay, unarudia yale maombi. Amen. Tusemaje jamani? Si tumebarikiwa sote? Si tumebarikiwa sote jamani? Haleluya. Tumebarikiwa sote. Amen. Tumalizie hapo. Kesho nina ibada ya kupita kwenye kidimbwi, kwa hiyo lazima nipumzike pia kwa sababu ya ibada yetu ya kesho. Kwa hiyo nashukuru Mungu. Mungu akawabariki sana, akawatendee mema, akawainue. Haleluya. Mungu akajitukuze kwa maisha yenu na kuwatendea mambo makubwa. Na waombea baraka, naomba rehema zake zikawe nanyi. Asante kwa wote ambao umeweza kulike, umeweza kushare. Asante pia hata kwa sababu ya sadaka yako, support yako, maombi yako. Mungu akakubariki.
Na kutamkia usiku wa amani, usiku wa mafanikio, na kesho kunapopambazuka ukakutane na chochote ambacho ulichokitarajia, kile ambacho umekuwa ukimwomba Mungu. Naomba kesho unapoamka ukutane na baraka yako ama baraka zako kwa jina la Yesu. Huyu ni mchungaji wako Reverend Peter Njihia wa Greater Works International, na kukumbusha tu ndoto yako ni bora sana unapoielewa, maana sio mashambulizi, ila ni matukio yanayofanyika kwenye ulimwengu wa kiroho. Hadi kipindi kijacho, kumbuka kwamba Yesu bado yupo. Shalom.